Na vipimo.
Mm.
Nikamwambiaje basi naenda kapime hospitalini.
Mm.
Sasa alivyoenda hospitalini akaambiwa bwana,
Mm.
hospitali nyingine sio ambayo anakupatia huduma, hospitali nyingine inaitwa Tegeta Mission.
Mm.
Bwana akaeni ile tatizo linaonekana lipo bado.
Mm. Mm.
Akanishirikisha, bwana, nimeenda hospitali lakini akaambia okay, sawa, umeongea na daktari Dr.
Mm. Mm.
Msigwa anasemaje?
Mm.
Ananiambia sijui vipimo vya hospitali sijui nini na nini, kuna mambo akanambia sijui vipimo vile, sijui mambo ya siasa, sijui vitu gani vitu gani.
Mm.
Nikamwambia sasa siasa vipi? Ngoja mimi siku nikipata muda nitaenda anielezee hii swala limekaaje, kwa sababu mimi nimehudumia takriban miaka 4 hivi 5, najua kuna baadhi ya wateja ambao kwa bahati mbaya tuliwapoteza, waliacha dawa wakaenda
Mm. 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 Mm.
kwenye hizi tiba.
Mm.
Ukizingatia yule ni mamangu mzazi na ndo hivyo ndo tunamtegemea. Kwa hiyo kama mtoto wake wa kwanza ambaye amenishirikisha, ningependa kufahamu kiundani kabisa kuhusiana na hili jambo.
Mm. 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 Okay. Umefanya vizuri kwanza kuja, umefanya vizuri kuuliza,
Ndio.
lakini kuna kitu kimoja umekizungumza, ungenipa ufafanuzi.
Ndio.
Unasema HIV haina tiba,
Ndio.
na wewe kwa mujibu wa kauli yako umekuwa muuguzi ukiwahudumia watu
Mimi ni counselor, niko naweza ushauri nasaha
ambao wanatoa ushauri na nini. Unaweza kunithibitishia research yote inayosema HIV haitibiki? Tuanzie hapo, alafu tuende kwenye hiyo hatua nyingine ambao wewe umefanya. Umesema bwana HIV kwa kigezo A, B, C haitibiki.
Kwa kusema binafsi mimi kufanya research sijafanya utafiti, ila
Kwa nini kwa nini?
wanasayansi.
Twende taratibu. Mimi napenda mtu anayetaka kujua, na mimi ndo nimeambia serikali, na mimi ndo nimeambia watu, ukiwa positive unaweza kuwa negative.
Taratibu sana.
Kwa hiyo sina haraka kuna hilo, wala sina pressure, ni kitu nakijua vizuri sana.
Ndio, na mimi lengo la kuja hapa nitaka kufahamu, huenda uelewa wangu.
Sawa. Sasa wewe umesema hicho kitu hakipo. Swali langu kwako, kuna research yoyote ambayo umefanya imethibitisha ukiwa positive huwezi kuwa negative?
Nishai kuuliza na
Naongea mimi na wewe. Wewe si umekuja kwangu.
Sasa mimi sina uelewa huo, yaani mimi sio mwanasayansi kivile.
Kama una uelewa huo, kama una uelewa huo, kama una uelewa huo, kwa nini unazungumza kitu ambacho huna uelewa nacho?
Kwa wataalamu ambao madaktari.
Sasa nitie mtaalamu, nitie mtaalamu, mimi nitakupa na hela, nitie mtaalamu aje aseme ukiwa positive huwezi kuwa negative.
Yani
Nikusaidie kitu kimoja. Umri wako usio unaropoka ropoka, usio unazungumza vitu ambavyo umesikia na unaenda kumwambia mtu mwingine.
nimekuja kwa ajili ya masomo.
Bado kijana, unatakiwa uwe na uwezo wa kuchuja kile ulichoambiwa, umekifanyia uchunguzi, kisha nawe unaenda kukipresent sehemu.
Ndio.
Lakini unapoenda kupresent kitu uchunguzi huna, inakuwa sio sawa. Maana huwezi kusema nimesikia mtu fulani kafanya hivi.
Mimi
Okay, vizuri, umesikia, prove sasa.
unajua daktari, lengo la kuja hapa ni kupata elimu kuhusiana na hilo swala.
Ungeniambia Msigwa, nimekuja kupata elimu, hiyo ningekuwa wala mimi sina wasiwasi, sawa.
Na
Lakini sentensi yako ya kwanza umekosea, haina tiba.
Ya kusema kwamba haina tiba, si ndio? Na
Sema wewe hujui, na kama hujui mtu mwingine sio kama afahamu.
mimi sifahamu. Sasa kwa okay, kama nimekosea kusema hivyo naomba unisamehe, kwa sababu kwa kipindi ambacho mimi nimehudumia nimekaa pale na Madaktari manini.
Sikiliza, nikusaidie kitu kimoja. Wasomi wa Tanzania wengi hawaishi kwenye uhalisia, wanaishi kwenye taarifa.
Ndio.
Twende taratibu nikusaidie.
Sasa
Taarifa maana yake nini? Kwa mfano mimi nakwambia bwana, dawa hii kunywa kutwa mara tatu.
ndio.
Sawa. Wewe kufanya uchunguzi kujua ile dawa ina ukweli kiasi gani, wasomi wa namna hiyo Tanzania hatuna. Na ndio maana 99% wanaotoa ARV hawana ufumbuzi wa ARV. Kwa sababu wanaokuja hapa kwangu 100% ukiwauliza maswali, umepata jawabu gani kutoka hospitali husika, hana jawabu. Kungekuwa kuna suluhisho, wangepata suluhisho kutoka hospitali husika. Kwa sababu mimi dawa nauza, hospitali dawa ni bure.
Ndio.
Kwa nini aje kwangu wakati kuna dawa ya bure na kama ina faida kwake?
Basi yeye kule anasema haponi, huku ndo kuna matibabu yanapona kabisa.
Maana yake kuna ufumbuzi upande fulani, upande fulani hakuna ufumbuzi.
Hakuna ufumbuzi,
Ndio maana ananitafuta. Umeona kuna bango hapo,
hamna bango.
lakini watu wananitafuta kwa sababu nawasaidia na majibu yanapatikana. Sasa tuende kwenye vipimo ambao labda unaweza ndio tatizo la watu wengi. Wewe unajua vipimo vingapi kwa uelewa wako, kwa kuwahudumia watu, kwa kuwashauri watu, kwa taaluma yako unajua vipimo vingapi?
Najua SD Bioline na Unigold ile
Unajua vipimo viwili.
ile cha SD Bioline hapa tunapima, ikiwa positive tuna verify na Unigold ile.
Umri wako ni miaka mingapi?
Na miaka 29.
Elimu yako? Elimu yako?
Degree hiyo.
Ndio maana. Vipimo viko 16 vya HIV. Nikuulize swali kwenye hivyo ambavyo wewe umevitaja. Unaweza ukanithibitishia kati ya Unigold au Online iliyokuwa real? Mimi nitakupa 500,000 sasa hivi.
Sasa kwa sehemu ambayo nilikuwepo mimi, watu hao wa kusema hii real au nini ni wale watu waliosomea
Wewe sasa, wewe umesoma, una degree,
degree. Sasa si mimi ni mtu wa counseling,
ina maana si una uwezo mzuri, una uwezo wa kusoma kile kipimo.
mimi ni mtu wa counseling.
Ina maana ulikuwa unampima mtu na unampa counseling mtu hujakisoma kipimo.
Kuna watu wa maabara wataalamu. Sasa nadhani hilo swali ndio wao wangekuwa yani wanajibu vizuri. Hata sisi tukikwama, wao ndio wanatusaidia, watu wa maabara waliosoma medical lab vitu gani.
No.
Si ni watu wa social.
Inasikitisha sana. Haya, nashindwa hata nikusaidie nini, lakini nikusaidie kitu kimoja, nikusaidie kuja kwa ajili ya elimu.
Usinisikitikie, yani nipe elimu. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya elimu.
Mimi na uwezo mkubwa sana wa kuelewa mambo, na hii kazi nimefanya mwaka 29.
Kwa hiyo daktari, wewe unahisi nimekuja kwa jambo gani?
Kwa hiyo mimi nataka nikusaidie kwa sababu mimi nasema nina ushahidi wa kile ninachokisema.
Ndo ache unipe elimu.
Unaona? Sasa elimu sio leo.
Usinisikitikie, mimi bado kijana mdogo, sina elimu hiyo kubwa, umenizidi elimu, umenizidi umri.
Sio. Wewe ulichokosea wewe ambacho useme bwana ugonjwa
Nilichokosea ni kipi? Kwa sababu ningemwambia tu mamangu achana naye mambo, lakini nimemwambia tumia hizo dawa, lakini tutapima.
huu hauna ugonjwa huu hauna dawa. Ungesema wewe
Sina elimu hiyo sasa, sina elimu hiyo sasa.
huamini kama kuna dawa, au hujui sehemu hakuna dawa, au huamini. Ungesema hivi kidogo ingekuwa afadhali. Sawa. Kwa hiyo kuna kipimo cha hiyo umekisema online, si ndio umesema?
Ndio. Sasa hapo umenipa shule nyingine kwamba vipo 16, mimi navijua hivi tu, labda wao watu wa medical lab na wengine.
Sasa mimi nachokushangaa unaelimishaje masuala ya VVU wakati wewe taaluma yako sio?
Kwani counseling inahusisha na
Sasa unamshauri mtu kitu wakati una taaluma nacho jamani?
hapana.
Kwa hiyo inaruhusiwa kwenda, kwa mfano mimi sijui mpira. Naona umevaa jezi ya Simba. Mimi sijui mpira. Nikaombe timu ya mpira niifundishe mpira, au nitoe ushauri wa timu ya mpira Wakati mimi mpira sijui. Kweli hivyo watanipa kweli timu yao?
Pale tunafanya kazi, mtu akishapima, sijui umenielewa, anapelekwa maabara, majibu yakija sasa, bwana huyu ni positive.
Twende taratibu.
Kazi yangu mimi ni counseling.
Mimi swali langu ni hivi,
Umeniuliza masuala ya kilaboratori.
tuache huku sasa kwenye masuala ya vipimo, labda wewe sio kwako,
Sio, yani hiyo sio area yangu. Mimi na ushauri na sawa.
sio area yako ni ushauri, nasaha, unamshauri
Ushauri na sawa tu mtu kuikubali ile hali, ameze dawa basi. Ukiniambia sijui
dawa anaumeza, unaijua ARV?
Najua.
Hebu nipe elimu ya ARV.
ARV ni vidonge ambavyo vinatumika kufubaza virusi pamoja na kuongeza kinga ya mwili.
Na hii elimu ulisomea wapi? Hii elimu wewe unaisema kufubaza na kuongeza kinga ulisomea wapi?
Hata darasani siku hizi hata mtoto wa darasa la 4 analijua hilo. Darasa la 7.
Unaweza ukanipa nini? Unaweza ukanipa jinsi inavyofundishwa na ilivyo, kama kweli inaongeza kinga na inafubaza virusi? Unaweza kuthibitisha?
Yaani mimi nikakuthibitisha vipi kisayansi kinini?
Mungu wangu. Kazi ipo. Na wagonjwa wanakuelewa kabisa kama unawashauri na wanakuelewa.
Nielimishe, sijui kitu, nielimishe kuhusiana na hii. Au labda wewe unaelewa nini kuhusiana na hizo ARV na nini. Labda kuna mi elimu yangu sio kubwa.
Labda nikusaidie kitu kimoja, sio wewe unaopata tabu, mko wengi, na sikulaumu wewe, ni mfumo jinsi ulivyo.
Ndio. Ndio tulivyofundishwa darasani ndio hicho ninachokijua.
Na watu wengi hupenda kunukuu na wao huenda kuhadisia wengine na kujiona wao ni wataalamu. Iko namna hiyo. Tuanze kwenye nukta ya vipimo. Nilisema hivi, sikilize, mimi ndo nilisema, sio mtu mwingine.
Sawa.
Nilisema kuna Unigold,
Ndio.
kuna hiyo umesema Bioline. Sawa, tuanze hivi viwili, wala tusiendi vingi, tuanze hivi viwili.
Ndio.
Hii Bioline inapima infection yoyote, na umeandika kuandika Msigwa.
Ndio.
Hii Unigold ina prove hii kama kweli ni positive au negative. Hii inaweza ikasema positive, hii sisemi positive. Hii inaweza ikasema negative, ikasema positive. Sawa. Tatizo langu mimi liko sehemu moja tu. Hii imetengenezwa Korea.
Hiyo ni gold.
Online. Imetengenezwa Korea. Unajua hilo?
Sijui.
Imetengenezwa Korea. Ushauri wangu uko sehemu moja, na ziko aina tatu hizi. Kuna moja kinauzwa 10,000 posta wanauza, wala sio mbali. Na kuna kingine kinauzwa 3,000. 3,000 ndio viko vingi sana kwenye masoko, kwenye famasi za kawaida inauzwa 3,000 na hospitali nyingi vipo 3,000. Na kuna kingine kinauzwa 10,000 posta.
Hiyo hiyo nanili bioline.
Hii online ziko aina tatu sasa hivi, na bei yake ni shilingi 10,000 na kuna cha shilingi 3,000. Tatizo langu liko hapa. Ukipima online, ikiwa tarehe ya box, tarehe ya maji, tarehe ya kipimo, vikiwa hivi vitu viko tofauti, yanawezekana majibu yasiwe sahihi. Na ukitaka uprove hili, chukua damu yako wewe mwenyewe, usitafute damu ya mtu mwingine. Kwa mfano, mama yako ni mgonjwa HIV, kamnunulie boksi zima, pima, haitotoka yote same. So boksi zima haitotoka yote,
Yaani lile box zima lile. Yaani nitambaze hapa hizi SD bioline nipime zote zile.
afu pima zote, haitotoka yote. Swali langu ni hivi, kingekuwa kiko sahihi, kwa sababu ni kipimo cha HIV, ingetoka yote sawa.
Kutoka
Kama ni nini medium, ingetoka medium. Kama ni wiki, ingetoka wiki.
Kama ni strong ingetoka strong, na mashaka nacho kwa hicho
Hiyo nini SD Bioline?
hiyo online. Hatujaenda Gold, hiyo online hii ya kwanza. Lakini ya pili, ukitumia ARV sawa, na ukipima kwenye online mstari unakuwa strong. Maana yake hii kilichotengeneza hii na hii ina react. Si kama unaelewa vizuri ninachokiongea.
Hapo sijakuelewa hapo.
Kama una meza ARV, kuna vipimo kama hivi hapa hivi.
Hicho cha mate hicho.
Ushakisoma?
Nakiweka hivi.
Ushakisoma?
Sijawahi kusoma.
Marekani ndo kasema hichi kipimo ukiwa uliwahi kutumia ARV usipime. Kwa sababu inaweza kukupa majibu ambayo sio. Unapimaje na ulishawahi kula ARV na aliotengeneza akakataa? Cha pili, Unigold. Ukipata Unigold tarehe zake ziko same, pima. Zikiwa sio same zitatoa majibu kama haya. Na ukitumia kipimo kama hichi hapa, wanauza posta hii shilingi 10,000 sure.
Hicho.
Ambayo hichi wanauza 10,000.
Hicho kinaitwaje?
Hichi hapa.
HIV Sure Home Test Kit.
Sasa kinachowasumbua Watanzania walio wengi ni mambo matatu. Cha kwanza, kuzungumza vitu ambavyo hawajui, hawafanyi research ya kile wanachofanyiwa, akiamini tu kila kitu kilichokuwa hospitali kiko sahihi. Hili ndio tatizo la baadhi ya watu. Sasa tujiulize swali moja, tukiweka damu kwenye kipimo real inatoka negative au positive. Ukiweka kwenye kipimo fake inatoa hivi, na damu yako hiyo hiyo, tuamini kipi?
Hapo changamoto. Hiki wametengeneza hapa.
Si soma hapo, soma soma bwana. Piga picha, nenda kakae Google utizame.
HIV Sure Home Test Kit. Kwa hapa hajaandika. Sema ambacho wametengeneza. China.
Kingine maki nimalize maki. Mimi nafikiri ninachokiona, naona mimi mambo matatu tu. Unaona jambo la kwanza, kuzungumza kitu una taaluma nacho. Naona jambo la pili, mtu akiambiwa na anaenda kumwambia mwenzake afanyie uchunguzi kile alichoambiwa kina ukweli kiwango gani. Jambo la tatu ni uzuzu tu, kwa sababu kuzungumza kitu ambacho huna taaluma nacho, kijui, ni kuchukia vitu, kuelewa kitu ambacho sifikiri kama, na hii ndio tatizo la raia wengi katika taifa letu. Kwa hiyo mimi nasema mtu akiwa positive nasema huyu ni positive, akiwa negative nasema huyu ni negative. Na kwenye vipimo 16 mimi nimeshauri vipimo viwili tu. Nimeshauri hicho na nimeshauri kingine kinatoka nini? Kinatoka Canada. Kwa hiyo nimeshauri no Uingereza vipimo viwili. Mgonjwa wangu nimemwambia bwana, tumia vipimo hivi viwili. Lakini sikukatazi wewe kutumia vipimo ambavyo wewe unaona viko sawa.
Kwa hiyo kuna hicho cha Canada kinaitwaje?
Nitatizama, nitakueleza kipo. Soma kwanza hicho ukijue.
Nenda kwenye Google kisome, ukifahamu, alafu kitafute. Kwa hiyo ni hivyo yani, mtu haelewi lakini anataka kufanya yeye anaelewa, akiambiwa athibitishe anashindwa kuthibitisha. Kwa hiyo mgonjwa sana hiari, anaweza akala ARV, ana hiari, anaweza akamtafuta Msigwa, ndio iko hivyo.
Na kwa ushauri wako anaweza akayaacha kabisa moja kwa moja kutumia ARV.
Mimi siwezi kushauri kitu ambacho sikiamini. Ndio maana nimekuambia hapo, mimi ukiniambia bwana nikafundishe mpira wakati sijui, ni kichekesho.
Wewe sasa baada ya kutumia dawa zako na umeshampima.
Mimi kazi yangu ni moja tu, sio kazi mbili. Kazi yangu ni kumuondolea changamoto zote zinazomkabili na kufuta memory ambayo inautambulisha kwa mtu huyu ni positive. Basi nikimaliza hivyo, yeye ana hiari yake.
Aendelee na dawa au aache.
Ni yeye, mimi sihusiki, kwa sababu mimi siamini kama mtu mwenye akili timamu anakula ARV. Siamini. Kwa sababu ARV acha kufelisha figo tu. Hapa kuna watu zaidi ya maelfu ambao nimewatibu wamepata kansa, wamepata mambo mengi kwa sababu ya ARV. Sasa siwezi nikamshauri mtu akatumia kitu ambacho waliokitengeneza wanasema inaua figo, inaua ini, inaua kila kitu. Hata kama ni mnyama, sijawa mnyama wa kiasi hicho. Lakini ni uhuru wako, kama unasema dawa za kisayansi ni uhuru wako, ndio uelewa wako. Lakini uelewa wako usimconvince mtu pasipokuwa na research, kwa sababu utaulizwa, bwana, kwa mfano umekuja bwana, hichi kitu sivyo, tuthibitishie. Mimi nimethibitisha kuwa dawa yangu inaweza kufanya ABC. Sasa ni hiari mtu kukubali au ni hiari mtu kukataa, lakini kwa uthibitisho, sio kwa maneno tu. Na kwa uthibitisho, sio kwa maneno tu ya kuropoka ropoka.
Uthibitisho.
Nathibitisha na namna inavyoondoa.
Iko cha Canada jina lake labda.
Wewe nenda Google usipate tabu, viko chungu nzima. Ukiandika tu vipimo pale vinakuja vyote. Kwa hiyo ni hiari yako kuchagua kipi unakiona. Lakini ushauri wangu kwako ni vizuri sana ukawa unazungumza kitu ambacho umekifanyia utafiti wa kutosha. Utafiti wa kutosha, unafuatilia, unasoma, unaelewa vizuri. Alafu sasa unachukua hatua ya kufuatilia, itakusaidia sana kwenye kufahamu mambo.
Ndio nimekuja hapa ili nifahamu.
Lakini
Sababu mama alivyoniambia hivyo ningemwambia tu achana nao, lakini nimwambia atumia.
achane nayo, yeye ndo mgonjwa, asiachane nayo, yeye ndo mgonjwa. Unajua mtu kama huumwi huwezi kuona ule uzito wa kile kitu ambacho uko nacho. Unajua yeye kuhangaika kutafuta ufumbuzi ni kwa sababu ya dhiki fulani anayo. Angekuwa hana dhiki si angehangaika. Ukiona mtu ana struggle kutafuta kitu fulani, ujue kuna kitu kinamkera, kuna kitu fulani kinampa maadhabu, ndio kinatafuta. Lakini kama husumbuliwi na chochote, huna shida yoyote, sasa unatafutia nini? Haiwezekani utafute kitu ambacho hakikukwazi, hakikufanya nini, uko happy. Wametuambia juzi Muhimbili, wanasayansi wa Muhimbili wamesema zimejenga usugu, hazisaidii. Na unasema ni za kisayansi. Sasa tumwamini nani? Tuamini wanasayansi wa Muhimbili, tukuamini wewe?
Zimejenga usugu.
Na kwenye magazeti wametoa zimejenga usugu, hazina.
Sasa daktari, ngoja niendelee kufuatilia.
Tatizo la wasomi wa Tanzania, wakiambiwa hawachanganyi na zao. Na sio wewe tu, nimekutana na profesa mmoja mkubwa, mwalimu wa sayansi, naye akasema maneno ya kijinga kijinga kama yako. Oh, unajua kuna hivi. Nikamwambia hamna neno, proof. Proof nioneshe wewe profesa. Hamna hata kimoja alichoonyesha. Anazungurukia huko, anatokea huko, anajitafuna tafuna. Kitu hakifai, tunasema hakifai. Sasa ni mahaba yako, ni wewe. Ukiona unapenda ukitumia, kitumie. Ukiona haipendi ukitumia, utajua wewe na mgonjwa wako.
Lakini ushauri wangu utoke nao hapa, fanyeni vipimo, uchunguzi. Sio kila mtu tu sawa ni daktari unapima.
Alafu huko mahospitali vile ndio vipimo ambavyo vikubwa ndio vile tu USD
Utajua nyie sasa tunaenda kwenye uchaguzi, tafuteni watu kuwachagua ama wasaidia.
hivi hawajaviweka hivi.
Viko vingi hivi vipimo, au hivi vya mate umeviweka?
Hivyo vipo
Hivyo vipo, viko aina tatu hivi, au vyote vipo?
vya hivi, unaona viko hivi tu
Viko aina nyingi hivi.
hivi navyo vinatumika hivi. Kwa sasa
Kwa hiyo vinaotumika ni aina tatu tu.
na hiki
Sasa kwaulize kwa nini wanauza posta aina nyingine, kwa nini wanauza na hospitali hawavitumii? Na vyote ni vya kupima HIV.
posta sehemu gani hivi vinauzwa?
Famasi zote zipo, kubwa zipo.
Kwa hii na hii ukipima majibu yanakuja sawa, sababu hivi navyo
Si ndio nimesema hivi? Unajua wanaotengeneza hoja kama hizo hawataki kufanya utafiti wa vipimo. Yeye anaishi kwa mazoea na kuambiwa. Ushauri wangu, fanya uchunguzi wa vipimo vizuri. Ukishafanya uchunguzi wa vipimo au chukua kampuni nne. Hapa na posta pana takriban shilingi 2,000 nauli. Kanunue vipimo vinne vya HIV kampuni tofauti tofauti. Chukua damu ya mama yako weka kwenye, alafu chukua majibu, alafu jiulize kwa nini kipimo hichi kinasema hivi, kwa nini kipimo hichi kinasema hivi, alafu kipimo kinasema hivi. Alafu uende kwa wataalamu wako waulize, vipimo vyote ni vya HIV, kwa nini kimoja kinasema hivi, kingine kinasema hivi?
vyote vinapima, vyote vinapima HIV.
Utapata jawabu.
Basi daktari, mimi nimekuelewa. Mimi kaniagiza lishe, huu mpunga wake wa lishe ambao anatumia,